Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Septemba, na wao kama ni rafiki zetu wa karibu na kuna uhusiano mzuri wa kidiplomasia kati ya Tanzania na China, wamekuja kwa nia ya kujumuika nasi na kuweza kusherehekea hilo miaka 60 ya ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na China. Hiyo ndo lengo kubwa la safari yao. Na jana tu tumeiaga meli moja ambayo ilikuja kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za matibabu kwa Watanzania, na idadi kubwa ya Watanzania ambao walipata matibabu ya bure jana imeondoka, na leo zimekuja hizo tatu kwa ajili ya kushiriki zoezi ambalo litaanza mapema wiki hii. Mazoezi kama haya ambayo wamekuja Wachina kuyafanya sio zoezi la kwanza kufanyika mwaka huu, mwaka 2024. Zoezi la kwanza lilifanyika mwaka 2014, lilifanyikia hapa hapa Kigamboni, na zoezi la pili lilifanyika mwaka 2019, 2020 lilifanyika Mapinga, na zoezi la tatu lilifanyika mwaka jana mwezi Septemba, ambalo linajumuisha uhusiano kati ya Tanzania na Jeshi la Watu wa China. Kwa zoezi hili hapa litakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu linahusisha vikundi vyetu vyote vya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa upande wa Air Force, Land Force pamoja na Navy. Hiyo mazoezi yaliyopita yalikuwa yanahusisha upande wa Special Force peke yake au vikundi maalum peke yake. Kwa ujio wao wa meli kama za China tunajifunza kwa sababu wao wameendelea zaidi kijeshi na hata kiuchumi. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwao na tuna imani mazoezi yao tutaweza kuongeza uwezo wetu wa kijeshi.
And you noticed the frequency of the exchange between the two militaries. Actually, it is a kind of demonstration for the close relationship between our two countries and two peoples. Tanzania and China established the diplomatic relations 60 years ago. So this year marks the 60th anniversary of our friendly diplomatic relations. After the 60 years, our friendship relations has been improved through all the aspects, such as the political affair. We elevated already our bilateral relations as the comprehensive strategic cooperative partnership by our two heads of states. For the people-to-people relationship, and we have the direct flight, and the exchange of people are more and more. And the tourists, I should mention to our Tanzania friends, reached a new high. And I'm waiting for the new number for this year. I can expect maybe more than 50,000 of tourists from China to visit Tanzania. As for the pragmatic cooperation, China is the biggest trading partner of Tanzania for consecutive 8 years. And China is the biggest source country of investment to Tanzania. And of course, China is the biggest contractor for the construction infrastructure of Tanzania. And so let me come to the military cooperation. The military cooperation established even before the establishment of bilateral relations of our two countries. At that time, China supported firmly the liberation and independence struggle of Tanzania. And we sent the military advisor to Tanzania and fight together with our Tanzania friends. And after the Tanzania got the independence, and we have a normal and a frequent cooperation through military channel. And this time is not the second time for Chinese ship to visit Tanzania. Actually, we have those kind of exchange long before. And let me just give you a few numbers, few figures. And this is the fourth joint exercise between our two military cooperation. And this year, because of the 60th anniversary, so the military cooperation even more profound and deepened in all the area. I believe those kind of cooperation can help our Tanzania friend to gain more capability In military level, and of course we both can cooperate better and we can strengthen our friendship.